Ushiriki wa maendeleo katika jamii ni muhimu ili wananchi waweze kujikwamua kiuchumi na kuondokana na utegemezi. Hii leo tunaangazia mikakati ya serikali katika kukwamua kundi la vijana, wanawake na watu wenye ulemavu pamoja na ushiriki wa wananchi kimaendeleo kuanzia ngazi ya msingi. Kwa kuliona hilo, sasa serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum wanakuja na kampeni ya Amsha Ari. Lengo ni kubadili mitazamo hasi kwenye jamii na kwa kuwa fikra chanya kwa lengo la kuchochea maendeleo kuanzia ngazi ya msingi. Akizindua rasmi kampeni hiyo Aprili 13 mwaka huu, Naibu Katibu Mkuu Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum, Wakili Amon Mpanju, kwa niaba ya Katibu Mkuu wa wizara hiyo, anaeleza nia ya kampeni hiyo.
Tuwahimize kwamba maendeleo ya kweli yanatokana na nyie. Maendeleo endelevu na jumuishi ni pale wewe utakaposhiriki kikamilifu kwa kujitolea, lakini kuhakikisha chochote kinacholenga kukuendeleza wewe na jamii, basi wewe ni mshiriki namba moja. Kuhakikisha tunahamasisha wananchi kutunza amani, kutunza maadili, mila ambazo ni chanya, lakini ulinzi na usalama wa watoto, kuheshimiana na kushirikiana, na zaidi ya yote pia kuhimiza watu, mwaka huu ni mwaka wa tofauti. Unapotaka kuwa na maendeleo ya kweli, lazima uwe na viongozi ambao ni wazalendo, viongozi wa kujituma, viongozi wa uwajibikaji, si ndio? Hii timu mimi nakuachia na naibu katibu mkuu na wakurugenzi na watu wa Wizara ya Katiba na Sheria, watumie utakavyo, mwende kila kata, kila kijiji, watu waelewe kwamba maendeleo ya kweli, maendeleo ya kudumu yanatokana na mwanaTarime mmoja mmoja aliko, akishirikiana na mwenzake, wakatumia rasilimali na fursa zinazozunguka, wakatumia fursa za uwezeshaji ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan serikali yake inashusha chini, tutapata maendeleo na hatimaye taifa la Tanzania tutakuwa miongoni mwa mataifa yenye maendeleo na uchumi. Sasa mpango huu unalenga kushirikisha jamii kupambana na umaskini, kupambana na dhana na mila potofu, lakini kuhakikisha wanalinda rasilimali, wanaziendeleza, wanatumia fursa zinazozunguka kuleta maendeleo na wanatatua migogoro ili amani itamalaki, amani itawale, umoja udumu, na hatimaye Tarime iendelee kuwa mahali salama, Mara iendelee kuwa mahali salama. Lakini kama Watanzania tuendelee huku tukizingatia na kuhakikisha kizazi kijacho tunakilea vizuri, tunakiendeza vizuri, tunakisimamia vizuri, ambao ni watoto wetu, na ndani ya jamii pia tunaheshimiana mwanamke na mwanaume, na tunashiriki kwenye kuleta maendeleo. Kwa hiyo nawashukuru na kuwapongeza sana. Baada ya kutamka haya mengi kidogo, naomba niseme kwa niaba ya viongozi wa wizara zetu tatu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wizara ya Katiba na Sheria na Wizara Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, kwamba kampeni ya mageuzi ya fikra na mitazamo ya kijamii kwa ajili ya kuchochea maendeleo na mwananchi kuwa kitovu na muhimili wa maendeleo yake na taifa kwa ujumla, ambayo inaenda kutekelezwa kwenye mikoa 26 ya Tanzania bara, tukianzia na mkoa wa Mara kwenye wilaya ya Tarime, imezinduliwa rasmi.
Mpanju anasema kuwa kampeni hiyo itafikia kata 34 katika halmashauri ya wilaya Tarime na halmashauri ya mji wa Tarime.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, toka ashike kijiti cha kuwa rais miaka 4 iliyopita, amekuwa akisukuma maendeleo ya taifa hili kwa kuhakikisha uwezeshaji wa kifedha, huduma za kijamii unashuka kule wananchi waliko. Nyote ni mashuhuda kwenye kata zetu, imejengwa zahanati, imejengwa vituo vya afya, zinajengwa shule, huduma za maji zimesogezwa, umeme umeenda kila kata na kila vijiji. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezidi kuajiri wataalamu na kuwashusha huku wananchi waliko. Tuna watendaji, kimsingi anatekeleza ile ibara ya katiba ya ushushaji mamlaka na madaraka kwa wananchi kupitia ugatuaji. Kwa hiyo kashusha wataalamu wa kada zote kuanzia kilimo, Ugani, maafisa maendeleo, maafisa ustawi, waratibu wa elimu, maafisa lishe, lakini kupitia waheshimiwa wabunge wetu na viongozi wa wilaya na halmashauri, amekuwa akileta fedha za majimbo, fedha za maendeleo. Sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nia yake njema akasema pamoja na kushusha huduma za kijamii, pamoja na kushusha maendeleo, lakini ni muhimu na ni lazima jamii yenyewe ishiriki kwenye kuleta maendeleo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaamini na serikali yake anayoongoza kwamba ukiishirikisha jamii kutakuwa na maendeleo endelevu, kutakuwa na maendeleo jumuishi, lakini wananchi wenyewe watamiliki, watashiriki, wataendeleza, watasimamia na kufuatilia huduma zote za kimsingi zinazotolewa kwa maeneo yao. Watafuatilia na kusimamia maendeleo, lakini wenyewe watashiriki kwenye kubuni, kwenye kuibua, kwenye kupanga, kutekeleza, kusimamia na kufuatilia maendeleo. Na ni kwa msingi huo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake akasema sasa wizara za kisekta muanze kushuka chini,
Mpanju anaongeza kuwa lengo ni kuleta fikra na ukombozi kwa wananchi.
waelewe hili ili mtuunge mkono kwenye kata zote. Hii sio kampeni. Hii ni kuja kuleta mageuzi ya fikra ya wanatarime, mitazamo ya wanatarime, wajue kwamba maendeleo ya jamii huko waliko kwenye vitongoji, vijiji, mitaa, maendeleo ya kata, maendeleo ya tarafa, maendeleo ya wilaya ya Tarime na taifa hili yanamhitaji mwanatarime mwenyewe. Kwa namna gani? Ni lazima kila mwananchi aliko ajue namna bora ya kuzitambua rasilimali zinazomzunguka, fursa zinazomzunguka. Jamii yenyewe, wananchi wenyewe kwenye kata na vijiji watuambie changamoto ni zipi, matatizo ni yapi. Na tukasema tungeenda sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, lakini hatuna ujuzi wa utatuzi wa migogoro. Tukasema katiba na sheria njoo. Mlishaenda sawa, lakini mtuende tukawafundishe wananchi juu ya mbinu za kutatua migogoro wenyewe. Kwa sababu tumetunga sheria ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, lakini bado tunaona mashauri kwenye mabaraza ya ardhi, mahakama ni mengi. Tukasema hapa kutakuwa na changamoto. Ni upi wajibu wa viongozi wa mila kutatua migogoro? Ni upi wajibu wa viongozi wa familia kuanzia baba na familia kujifunza kukaa kutatua migogoro pasipo kushtakiana? Lakini ili uende huko kwenye utatuzi wa migogoro ni pale ambako imeshindikana. Kama watu mnaishi kwa amani, mnaheshimiana, mke unamheshimu mume, twende kwenye kata zote za Tarime, twende vijiji vyote na mitaa ya Tarime, tuongee na wana Tarime ili wajue kwamba kitovu cha maendeleo ni wananchi.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Felista Mdemu, anasema kuwa wizara imeamua kufuata viongozi kuanzia ngazi za msingi ili kupata maoni mbalimbali.
Naombeni niwahakikishie kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii tumeamua kuwafata viongozi wenzetu mlipo. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii ndio inamsimamia mtu haki, inaangalia, inamwangalia kila eneo linamchambua mtu, inaangalia haki yake, anaishije. Ndio maana mtu akimkisikia mtoto amebakwa, wasema kwani wizara iko wapi? Wizara inafanya nini? Sasa wizara ikakaa ikaitathmini, ikasema no, kwa nini mambo yanakuwa mengi? Mambo ya maadili yanaporomoka na shuka chini. Wizara inatazama, wizara iko wapi? Inafanya nini? Tukafika mahali wizara ikasema tushuke kwa viongozi wenzetu, tukatafute majibu, kuna nini? Tukusanye viongozi wenzetu wa vijijini, wa kijiji, wa wilaya, halmashauri, tukae pamoja tuyazungumze mambo haya, tuone namna ya kwenda. Lakini mbali hayo, akina baba wamekuwa pia kitulalamikia kwamba lakini akina mama sisi hatutaki kuwaunga mikono kwa sababu Akina mama wanasema wanataka twende 50-50, inawezekanaje? Akina baba, naomba niwatoe hofu. Akina mama tukisema tunataka 50-50, hatuna maana kwamba tukifika nyumbani kwamba kuna siku mama anasema baba, sasa na utaingia jikoni na kupikia watoto. Hapana. Nikifika kwenye nafasi ya kuwa mama, nasimama kama mama, ni kiongozi, nikiwa barabarani, nikiwa ofisini. Nikifika nyumbani mimi ni mama. Kuna vitu tunavyosema 50-50, lakini bado mwanamke anabaki kuwa mwanamke. Kwa hiyo naomba nisisitize kuomba kina baba, msapotini nguvu za kina mama. Hatuna maana kwamba toka tusimame wote 50-50 akina mama, hapana. Mama anabaki kuwa mama, lakini baba nishike mkono niweze kutembea kwenda nako kwenda.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tarime Meja Edward Gowele anasema kuwa kampeni hiyo itakuwa mkombozi kwa wananchi wa wilaya ya Tarime.
Nilikuwa nikijaribu kuangalia maudhui ambayo yatabeba kampeni nzima. Tunaamini anaenda kuleta tija kubwa na kutakuwa na mabadiliko makubwa baadaye hapa. Lakini tumeona kwamba wananchi namna wanavyoenda kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini pia shughuli za kimaendeleo kwenye maeneo wanayoishi kwenye ngazi za msingi kwa kutumia rasilimali walizonazo kwenye maeneo yao. Lakini tumeona fursa mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais amezishusha kwetu. Yawezekana tukawa tuzitambui, naamini kupitia kampeni wanaenda kuzitambua namna ya kwenda kuzikimbilia na kuzichangamkia ili ziweze kutuletea maendeleo kwenye jamii yetu. Lakini pia tumeona utatuzi wa migogoro ambao unaenda kufanyika kwenye ngazi za chini kabla ya kwenda kwenye vyombo vya kisheria kama mahakama, namna wananchi watakavyoenda kuelimishwa na kujishughulisha kwenye utatuzi. Lakini pia mambo ya ukatili wa kijinsia ambao kiukweli kwenye wilaya yetu yapo kwa kiasi kikubwa, tunaamini kama tutaenda kuyafanya vizuri tunakwenda kutatua. Lakini kipekee mahali popote penye migogoro hapawezi kuwa na maendeleo. Na kama kweli tunataka maendeleo chanya, ni lazima sisi wenyewe tuepuke migogoro kuanzia kwenye ngazi zetu za familia.
Licha ya kuzinduliwa kwa kampeni hiyo kupitia Wizara ya Katiba na Sheria, wanazidi kutoa msaada wa kisheria ili kusaidia wananchi hao. Wakili Zakaria Mzesi, kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, anaeleza jinsi kampeni hiyo ilivyotatua migogoro kwa wananchi.
Wizara ya Katiba inaendelea na utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, ambayo katika kampeni yetu mpaka sasa tumeshafanikiwa kufikisha huduma za msaada wa kisheria katika mikoa 24. Lengo la kampeni hii ni kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili, lakini pia lengo letu ni kufikisha elimu kuhusu masuala mbalimbali ya kisheria. Mwaka jana mwezi wa 12 tulikuwepo hapa wilaya ya Tarime tukafanya utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria katika halmashauri zote mbili, Tarime mji na Tarime DC, na tulifanikiwa kutoa elimu kwa jumla takriban wananchi 18,000, lakini pia tulipokea migogoro 133.
Wakili Mzese anaeleza baadhi ya migogoro ambayo wizara imefanikiwa kuitatua.
Katika hiyo migogoro ipo ambayo tulifanikiwa kuitatua wakati wa kampeni, lakini kuna migogoro mingine ambayo ilikuwa inaendelea kushughulikiwa katika ngazi za kiutawala. Kuna baadhi ya migogoro ambayo tulibaini kipindi cha utekelezaji wa kampeni mwaka jana mwezi wa 12 ambayo ilikuwa ina maslahi mapana ya kijamii. Kwa mfano, tulibaini kulikuwa kuna mgogoro katika soko la Lebu, lakini pia vile vile kwa upande wa Tarime DC kulikuwa kuna mgogoro katika kijiji cha Kobori kuhusiana na masuala ya shule, lakini pia Tagare na kijiji cha Kenya Musabi. Kwa hiyo kiongozi wetu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria ndugu Eliakim Chacha Maswi ametuelekeza tuje tuitatue na kuishughulikia migogoro hiyo, lakini pia tuje tuungane na wenzetu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na TAMISEMI kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni hii.
Baada ya kuzindua rasmi kampeni hiyo, viongozi wameweza kutembelea kata 34 katika halmashauri ya wilaya Tarime na mji wa Tarime na kutoa elimu mbalimbali juu ya kampeni hiyo. Mdemu anasema kuwa kuna haja sasa ya serikali ngazi ya halmashauri kuendelea kutoa elimu hiyo ya uwepo wa mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Tumekutana hapa kwa ajili ya kutambulisha kampeni ya mageuzi ya kifikra na mtazamo ili kufanya wananchi kuwa kitovu cha maendeleo, ikiongozwa na kauli mbiu isemayo Samia na maendeleo hadi kieleweke. Kampeni hii inatarajiwa kufanyika kwenye mikoa 26 ya Tanzania bara, ambapo wameanzia mkoa wa Mara katika wilaya ya Tarime, ambapo hadi sasa tumeshakutana na viongozi ngazi ya wilaya na wataalamu ngazi ya kata wa halmashauri ya Tarime mji na halmashauri ya wilaya. Ndugu washiriki, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kuwafanya wananchi kuwa kitovu cha maendeleo na madereva wa maendeleo yao wenyewe. Matarajio ni kuwa na jamii yenye fikra na mtazamo chanya katika maendeleo, yenye maadili mema, jamii inayozingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi, malezi na makuzi chanya ya watoto, jamii inayojali haki na ustawi wa wazee, jamii isiyo na ukatili wa kijinsia na mila kandamizi, yenye uzalendo kwa nchi yao, inayofanya kazi kwa bidii na kujitolea, jamii inayojali na kuhifadhi rasilimali za nchi, yenye lishe na afya bora, yenye matumizi sahihi ya tehama na jamii inayojiwekea akiba. Ndugu washiriki, ili kuongeza ushiriki wa wananchi katika kujiletea maendeleo na kutatua changamoto zinazowakabili, kampeni itajielekeza katika kuamsha ari ya jamii. Ndugu washiriki, kushiriki katika maendeleo kwa kutumia rasilimali zinazowazunguka ili kujiletea maendeleo, hususan katika kuhifadhi mazingira, matumizi endelevu ya rasilimali na kuboresha miundombinu ya shule, barabara, maji, umwagiliaji, mabwawa na mifugo, kuzingatia malezi na makuzi ya watoto, haki za watoto, wanawake na wazee, kushiriki katika kampeni za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake, watoto na wazee, kuelimisha jamii, kutumia kikamilifu fursa zilizopo za kiuchumi ikiwemo fursa za mikopo. Nadhani mkurugenzi wa halmashauri umewapata vizuri wananchi ushauri wao kwamba hii mikopo inashushwa mingi, lakini elimu ndo maana haitoki kwa haraka. Wananchi hawaelewi namna kupata, hawaelewi namna kujaza fomu, wengine elimu yao duni, kusoma wazee wetu hawajui. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimejifunza hapa ni sample. Huu ni mfano tu wa hiki kijiji, ni mfano. Inawezekana vijiji vingi vina tatizo kama ilopo hapa, kwamba elimu watu hawana elimu ya kutosha, kwa hiyo hawajui cha kufanya. Tunawashukuru sana kwa maoni, kwa mawazo tumeyapokea, na tatizo kubwa la hii mikopo hata sisi tumeelewa kwamba watu hizi process hawazijui. Lakini naomba niwaambie kitu kingine pia. Kwenye issue ya pesa huwa hatuaminiani sana. Yaani kwenye mambo ya pesa watu hatuaminiani sana. Kuna mahali fulani nilienda mkoa fulani kwenye mkutano kama huu. Alitokea mtu mmoja alikuwa mzungumzaji mzuri sana. Nikahisi labda yeye ndo anazungumzia wenzake. Ilikuwa issue za mikopo hizi hizi. Akazungumza vizuri sana. Naweza akampigia makofi sana. Tulikuja kugundua baadaye kumbe yeye hakopesheki. Nataka kusema nini? Kwenye issue ya pesa unaweza ukamsikiliza mtu akakushauri, kumbe anakupoteza zaidi, si ndio? Kwa hiyo naomba niwashauri, tumieni wataalamu zaidi. Yaani jitahidi sana kutumia wataalamu zaidi ili upate taarifa sahihi. Mwisho wa siku unaweza kuwa unalalamika kwamba mbona nazungushwa, huna taarifa sahihi.
Umempata mtu mwenzako anakuelekeza, hata yeye hana ujuzi huo, si ndio? Kwa hiyo pateni taarifa sahihi ili usizunguke sana. Watumieni wataalamu hawa, naomba watu wa halmashauri tueni elimu ya kutosha, watu waweze kupata elimu na hatimaye watu waweze kupata mikopo ambayo inashushwa chini.
Juma Samuel ambaye ni mkurugenzi wa makundi maalum anaeleza hatua za kufuata ili kuweza kupata mikopo hiyo ambayo inatolewa na serikali ya awamu ya sita.
Ukiwa na kitambulisho kama hichi, ukienda benki ya NMB ukasema nimekuja kuomba mkopo wa serikali wenye masharti nafuu, riba ni 7% kwa mwaka, hakika utahudumiwa. Tunachoomba kutoka kwenu ndugu wafanyabiashara ndogo ndogo, tuwe na biashara halali, tutambulike katika maeneo yetu, tutambulishwe kwa uongozi wa kata, uongozi wa mtaa na maafisa mlio jamii, kwa sababu wapo. Tunaamini hii fursa ipo. Mimi nasema Mheshimiwa Rais ametanua wigo. Sisi tunatoa mkopo nchi nzima, mabilioni yapo. Kinachotakiwa ni wananchi ambao ni wafanyabiashara ndogo ndogo kujitokeza, kujisajili, kupata vitambulisho na wao kuwa waaminifu kwenye mkopo.
Naye Juliana Kibonde ambaye ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya wanawake anaeleza mifuko ya mikopo mingine inayotolewa na serikali na kuomba sasa wananchi kuchangamkia fursa hizo.
Pia tuna mifuko mingine, na mimi niko hapa kuwaelezea tu kwamba serikali ina mifuko kadha wa kadha ambayo sisi kama wananchi ni jukumu letu kuweza kuifuatilia na kuweza kuipata. Tuna mfuko wa maendeleo ya vijana ambao unatolewa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kazi ya ajira na watu wenye ulemavu, na wenyewe unatoa mikopo kwa vijana wetu. Lakini pia tuna mfuko mwingine wa watu wenye ulemavu, kwa hiyo na wenyewe haujaachwa, huko kwenye ofisi hiyo ya Waziri Mkuu, kazi ya ajira na watu wenye ulemavu. Tunao mifuko mingine ambayo imeenda moja kwa moja kwa ajili ya kutoa dhamana kwa mikopo midogo midogo kwa wakulima wale wadogo wadogo. Wakati nakuja huku nimeona kuna mazao mengi yanazalishwa na niwapongeze, naona watu wa huku kweli mnajitahidi kwenye kilimo, mpo vizuri, tujipigie makofi. Kilimo tuko vizuri sana. Kwa hiyo tunao mfuko kwa ajili ya kutoa dhamana ya wakulima wadogo wadogo, lakini pia tunao mfuko wa taifa wa pembejeo. Na ninafikiri kuna wakati pembejeo zinakuja, mkiona vitu kama hivyo vinakuja, ujue serikali yetu ina jitihada kubwa ya kuhakikisha watu wetu wanapata. Lakini sasa jukumu letu sisi wataalamu kuwaonyesha fursa ni hizi na hizi na hizi, lakini na sisi kama wananchi tuna jukumu. Ili tuweze kupata hii mikopo lazima na sisi tujiweke sawa. Kwanza tujue, tuende kwa maafisa wetu walioko kwenye kata, tuende kwa maafisa wetu walioko halmashauri, ili tuweze kuzifahamu hizi taarifa. Taarifa, mimi mtaalamu natakiwa nikuletee taarifa na wewe mwananchi uweze kutafuta taarifa ili wote tuweze kwenda.
Kibonde anaongeza kuwa kuna haja kubwa ya wanawake kuendelea kuunda vikundi ili kupata fursa zinazotolewa na serikali.
Kwa kikubwa kabisa ambacho natamani wananchi wenzangu muweze kukifahamu, kwa wanawake tunasisitiza kabisa muwe kwenye vikundi. Lazima tuwe na nini? Vikundi. Lakini tusisahau kuwa na zile namba za kitambulisho cha taifa. Lazima tuwe navyo, kwa sababu mikopo mingi ambayo inahitaji upewe itakuhitaji uwe na kitambulisho cha taifa. Kwa wanawake utahitaji uwe kwenye kikundi. Kwa hiyo sitamani kuona mwanamke hata mmoja aliyoko ndani ya hizi kata tatu, na nyinyi ni wawakilishi wa zile kata ya Bumera, Mwema pamoja na nini ile kata nyingine Susumi. Nyinyi ni wawakilishi wa wananchi wengine ambao tumewacha kule nyumbani. Tupeleke huu ujumbe, wanawake wote tuwe kwenye vikundi. Tuendelee kuhamasisha tupate vikundi zaidi, wanawake waweze kuwepo kwenye vikundi ili waweze kupata fursa. Fursa nyingi zitapitia kwenye majukwaa yetu. Pamoja na hiyo mifuko niliyoieleza ya serikali, tunao mifuko mingine ambayo kuna mikopo mingine tunaipata kupitia benki zetu. Tunao benki ya NMB, tunao benki ya CRDB ambazo zote ziko huku. Kwa wale ambao kidogo wamepanda na ni wajasiriamali na ni wakulima wakubwa, wataalamu wetu watatuonyesha tuweze kuziona hizo benki. Na hizo benki zote nilizozitaja zina madirisha ya mikopo ya wanawake inayotolewa kwa masharti nafuu.
Mdemu anaongeza kuwa kama serikali wataendelea kufuatilia juu ya changamoto walizozibaini. Mdemu anaongeza kuwa kama serikali wataendelea kufuatilia juu ya changamoto walizobaini kwa wananchi ili zifanyiwe kazi mapema.
Maafisa maendeleo ya jamii, naomba nitoe maelekezo. Endeleeni kutoa elimu kwa watu. Tutaendelea kufuatilia na mwongo tuone mtiririko wao unaendaje, namna kupata Mikopo hii. Bila shaka nadhani matatizo yote ambayo yametolewa hapa mapema sana nadhani yatakwenda kuisha, kwa sababu kesi zenu zote zimeeleweka na ziko wazi. Nilikuwa na mashaka na pointi moja, dada nyuma kule Yasinta nadhani kama sijakosea, dada Yasinta alikuwa anaeleza kwamba yeye hajapata na anaoelekeza hawajapata. Nikaona sasa wanaelekezana wote ambao hawajapata, nikaona kuna shida. Nilikuwa nategemea niambie mimi nimefanikiwa na wasaidia wenzangu hawajafanikiwa, lakini pointi yake ilikuwa mimi sijapata na wasaidia watu ambao hawajapata. Nikapata shida kidogo.
Patrick Golwike ni mkurugenzi wa maendeleo ya jamii, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, anasema kuwa wananchi wanapaswa kushiriki nguvu kazi katika swala la maendeleo.
Wananchi kuwa kitovu cha maendeleo. Yamekuweko mabadiliko duniani ambapo zamani sisi kama wananchi tulikuwa tumezoea kwamba kila kitu kinafanywa na serikali. Barabara inajengwa, daraja linajengwa, mashule yanajengwa, lakini hata changamoto mbalimbali tulizokuwa nazo kwenye jamii tunasubiri serikali au tunasubiri wahisani. Sasa hii falsafa ya wananchi kuwa kitovu cha maendeleo, mabadiliko yamekuwepo kwamba wananchi sasa wanatakiwa wao wenyewe washiriki katika kujiletea maendeleo, kuanzia kuibua miradi, kupanga, kutekeleza, kufuatilia na kutathmini. Kwa hiyo watashiriki kwa kujadili, watashiriki kwa nguvu kazi, watashiriki kwa kuchangia rasilimali fedha. Nyinyi wenyewe mashahidi, ni mara ngapi mmekuwa labda kuna kitu fulani cha maendeleo mnatakiwa kuchangia angalau kidogo, si tunafanya hilo? Lakini ukienda kuna maeneo mengine unatakiwa hata kuchangia huduma vile vile, lakini kwa kiwango kikubwa unakuta serikali inafanya. Kwa hiyo ni eneo hilo la kushiriki katika kujiletea maendeleo. Lakini kwa kipengele cha pili cha kushiriki katika kutafuta suluhisho ya changamoto zinazotukabili.
Mmoja wa wananchi kutoka kata ya Bumera, wilaya ya Tarime, ambaye amenufaika na mkopo wa 10% tangu mwaka 2024-2025, anaeleza jinsi alivyonufaika na mpaka sasa.
Mimi kwa majina naitwa ndugu Eric Odhiambo Nyamuhanga kutoka kata ya Bumera, wilaya ya Tarime, kijiji cha Turugeti. Kwa hiyo mimi najishughulisha na mambo ya ushonaji pamoja na kilimo cha viazi. Kwa hiyo kuanzia niliyochukua mkopo mwaka 2024 25. Kwa hiyo mkopo niliochukua mara ya kwanza ilikuwa milioni 5. Milioni 5 nienda nikachukua, nikagawanisha ile hela kwa awamu kwa mara mbili. Kwa awamu ya kwanza kwa ajili ya kilimo, awamu ya pili kwa ajili ya ufundi wa ushonaji. Kwa hiyo hicho nilienda nikalima. Baada ya kulima nikapata shilingi 700,000 kwenye kulima kilimo cha viazi vya nyabiskuti. Alafu baadaye nikachukua ile iliyobaki nikaenda nikachukua kwa ajili ya kuchukua vitambaa vya kushona vya shilingi milioni 2 iliyobaki. Kwa hiyo baadaye nikashona, nafikiri kwamba nilipata milioni 4 baada ya kupata faida. Kwa hiyo baada ya kuona nimepata faida, kiasi kingine nilirejesha kwa ajili ya kurudisha mkopo. Kingine nikachukua nikajengea nyumba, nikachukua nikanunua ng'ombe 4 za kulimia, 2 na za kukamua. Kwa hiyo nyingine ilibaki kwa ajili ya mtaji wa kwenda.
Odhiambo anasema kuwa licha ya kupata mkopo huo, amekuwa akisaidia mabinti kupatiwa fani ya ushonaji huku akilipia kidogo ili kupata marejesho ya mkopo huo.
Baada ya hapo nilijishughulisha na shughuli nyingine ya kusaidia watoto wa kike ili wapate ajira ndogo kwa ajili ya kujifunza ufundi. Baada ya hapo wakaendelea wanalilipa kidogo kidogo kile kilichobaki, alafu wakishamaliza kujifunza na waajiri vile vile kabla wajaolewa. Kwa hiyo nafikiri kwamba manufaa niliyopata kwenye hiyo mkopo imenisaidia kwenye masuala hayo. Kwa hiyo bado sasa hivi naendelea. Nilinunua cherehani, nina cherehani kama cherehani 4, overlock ninayo na zigizaga ninayo na butterfly zingine za kawaida za kushonea.
Odhiambo hajaishia hapo kuchukua mkopo kwa awamu moja, bali amechukua kwa awamu mbili na kutoa ushauri kwa watu wenye ulemavu kuchangamkia fursa hizo.
Awamu ya pili nimechukua milioni 6. Milioni 6 nikaigawanisha kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza kaenda nikalimia viazi hivyo vile vile eka 2. Alafu nikagawanisha nyingine nikachukulia vitambaa. Nyingine nikaacha kwa ajili ya kutenga kilimo cha ufuta cha msimu mdogo kuanzia mwezi wa 8 wa 9 10. Mimi nilikuwa na washauri walemavu wenzangu wasiogope mkopo na waache ujanja ujanja. Maana wengine wanachukua mkopo huo wanafikiri kwamba wamepewa msaada wa bure. Ni mkopo wa kurudisha. Vile vile ukitumia vizuri inaweza ikakusaidia na ukafanyia masuala yako vizuri ukatoka kwenye umaskini. Na mimi changamoto niliyoona, unaweza ukalima vile vile wakati mwingine usafirishaji inaweza ikasumbua. Na hiyo changamoto hiyo ndiyo inanipaga kero wakati mwingine. Unaweza ukalima ukashindwa hata kupata soko wakati mwingine zikaharibika. Kwa hiyo walemavu wenzangu, mimi nilikuwa na washauri wakae imara, wajitegemee, waombe mkopo iwasaidie ili kusudi watoke kwenye hali ya umaskini ambayo inawasumbuaga kila siku. Kwa hiyo mimi hiyo ndio nilikuwa naomba wito wa Tanzania, wa taifa kwa ujumla, walemavu wenzangu wote.
Odhiambo anaeleza kuwa kwa sasa changamoto kubwa kwake ni ukosefu wa usafiri ili kusafirisha mazao aliyozalisha na kuiomba sasa serikali kusikiliza kilio chake kwa kupatiwa bajaji.
Nilikuwa ninaomba Dr. Samia Suluhu Hassan aniwezeshe nipate bajaji ya kuweza kutumia kwa ajili ya kubebea mizigo yangu na kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya usafiri.
Ushauri unazidi kutolewa kwa serikali ili kusaidia vikundi vya kina mama ambao wako maeneo ya pembezoni ili waweze kunufaika na mikopo hiyo.
Wanalaumu kwamba mbona sisi hatupati, tunabaguliwa kwa sababu sisi ni akina mama. Unaona? Na kwa sababu hawajui kuandika, sisi vijana tukiingiamo kwamba tuwasaidie, inaonekana kwamba sisi tumeenda kwenye ushawishi kwamba watukopee zile hela watuletee tufanyie kazi. Na wakati sio hivyo, unakuta tumeenda tuwasaidie ili na wenyewe wafanyaje? Wapate. Sasa hatujui mtatusaidia vipi ili akina mama waweze kunufaika na wenyewe kwenye mikopo hiyo ya halmashauri. Unakuta akina mama wapo watu 30 au 20. Na mle anayejua kusoma labda ni mmoja, na unajua mazingira yetu haya, watu wa miaka ya mbele huko wengi wao hawajui kusoma na kuandika. Je, tutawasaidia vipi ili wanufaike wenyewe? Kwa sababu serikali nasema kwamba sera yetu ni kwamba akina mama wazee kwanza ili wengine tufuate. Je, wenyewe watanufaika vipi na mikopo hiyo na hawajui kusoma na kuandika, na elimu haiwafikii katika mazingira yale wanaoishi? Tunaomba maafisa maendeleo watembelee vikundi vya kina mama wawape elimu, kwa sababu akina mama wakikosa namna ya kuandika barua wanamhitaji mtu awaandikie barua, anawachaji hela kubwa, kwamba ili tukuandikia barua lazima utoe 50,000. Leo anakuja anaandika anafanya makosa, kesho yake tena anaitwa anakuja anaandika anapewa 50,000, tena nyingine anaandika anapewa 50. Wale mama wanafuatilia mpaka wanachoka. Kwa hivyo hawapati mikopo kwa sababu wanaona gharama zinakuwa kubwa. Ili wamtume mtu aende halmashauri mpaka wampe usafiri, mpaka wampe hela ya kula sijui nini. Mama wanashindwa kupata mikopo kwa sababu ya kutokuwa na uelewa.
Kwa majina naitwa Asha Asumani Kabwika. Mimi hii mikopo ya Mama Samia naishukuru sana na iko vizuri sana tena sana. Maana imechangia wanawake kwa ujumla, vijana, walemavu kutuinua kimaisha yetu. Isipokuwa changamoto tunaoipata, jiografia yetu ya hizi kata tatu, Bumera, Mwema, Susuni, tunaishi mbali na mabenki, ambapo ili tupeleke marejesho yetu hadi twende halmashauri ya mji wa Tarime vijijini ya Mwaga au Tarime, ambapo inakuwa ni mbali kutoka hapa kwetu maeneo yetu tunayoishi, inatugharimu. Ingependeza au kama ombi kwa Mama Samia Suluhu Hassan alivyoamua kutusaidia Watanzania kwa ujumla, kata hizi tatu tungejengewa benki hata kama ni kidogo, lakini ikawa ni benki inayoeleweka namna ya kupeleka marejesho yetu, pakawa tukapata marejesho yetu tukawa tunapeleka karibu, itakuwa ni bora zaidi. Maana kule ili tutoke hapa twende mpaka Tarime ni shilingi 10,000.
Na mvua ikinyesha mabarabara yetu haya saa zingine yameharibika, mnaomba 16,000 ili upeleke marejesho kwenda na kurudi. Kwa hiyo inatugharimu sana. Nilikuwa naomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kama uwezekano upo, atujengee NMB, benki ziwe karibu na maeneo yetu haya.
Majina naitwa Anderson Samuel, ni katibu wa kikundi cha vijana na maendeleo kata hii ya Susuni. Kikundi changu kina wajumbe 13. Kikundi changu tumepata mkopo wa awamu ya kwanza na ni kikundi kipya. Tumepata mkopo wa shilingi milioni 5 na mkopo huyu tumewekeza kwenye kilimo cha mahindi hekari 5. Tuna hekari 5 na hiyo milioni 5 tumewekeza kwenye kilimo cha mahindi, na mwezi huu wa 4 tarehe 25 tunaanza kurejesha mkopo wetu. Kwanza kabisa tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, kwa kuweza kutupatia mikopo hii ili tusaidie sisi vijana.
Licha ya kuzungumzia suala la mikopo, vilevile elimu ya ulinzi na usalama inatolewa. Alex Shayo ni mratibu wa mpango wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto MTAKUWA, anasisitiza uwepo wa kamati hizo kwenye jamii.
Ukoo au tuseme kila kabila zina mila na tamaduni ambazo tumekuwa tukiishi nazo na zimetulea, lakini katika hizo zipo ambazo ni nzuri. Hata huku kwenu naamini kuna mila nzuri ambazo zimetufikisha kuwa na kizazi imara, lakini zipo pia mila ambazo tunasema zina madhara au zinazuru yule anayefanyiwa tamaduni hiyo. Na nyinyi pia najua katika jamii yenu kuna mila mkizitafakari mnaona kweli hii si sawa, lakini hii ni sawa, tunaweza tukaendelea nayo. Kwa hiyo eneo la pili ni hilo, kuangalia je, tamaduni zetu tunazoenda nazo zipi tuachane nazo, zipi tuziimarishe, ili tuhakikishe kwamba tunaendelea kuimarisha familia zetu, tunaendelea kuimarisha jamii yetu na jamii inakuwa salama dhidi ya vitendo vya ukatili. Hilo ni eneo la pili ambalo na nyinyi kama wananchi ambao ndio kitovu cha mabadiliko kwa kila kitu, kwamba mkiamua, mwananchi mmoja mmoja akiamua, jamii nzima itakuwa iko salama, jamii nzima itakuwa imebadilika.
Zuhura Mangachi ni afisa maendeleo ya jamii mkuu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Anasema kuwa ni jukumu la wananchi kushiriki vyema katika swala la bajeti.
Sasa wananchi, ninajua huwa mnashiriki kwenye mikutano, lakini kuna baadhi huwa hawashiriki. Tunatakiwa katika maeneo yetu tuliotoka, kuanzia ngazi ya kijiji hadi kata, tushiriki katika kupanga, kutekeleza, kufuatilia na hata kufanya tathmini ya miradi iliyotekelezwa katika maeneo yetu. Ninaposema tushiriki katika kupanga, ina maana hata bajeti za miradi yetu ya maendeleo katika ngazi ya vijiji bajeti inatekelezwa kwa ushirikiano wa viongozi waliopo kata ya vijiji hadi kata, kwa kuwashirikisha kwamba ni nini kimepangwa kutekelezwa kulingana na mwaka wa fedha husika. Sasa viongozi wetu wa ngazi ya kata na vijiji huwa wanafanya hiyo mipango na kuipeleka halmashauri. Baada ya hapo huwa wanarudi kuwashirikisha wananchi ili wajue kwamba kwa huo mwaka ni miradi gani imepangwa kutekelezwa katika vijiji vyenu. Sasa wananchi wachache tumekuwa tukihudhuria hii mikutano. Ninawasihi sana nyinyi mliofika na mkirudi nyumbani mwahamasishe wengine kwamba ni jukumu letu sisi wananchi wa Nyandoto kujua kwa mwaka huu 25-26 unaokuja ambao utaanza mwezi wa 7, kwenye kijiji chetu tumepanga kutekeleza miradi gani ya maendeleo. Na ukishajua sasa ufuatiliaji, wakati wanatoa taarifa za mapato na matumizi, utaanza kukumbuka tulipanga nini na tumetumia nini.
Zuhura anaongeza kuwa jamii sasa iondokane na mila zinazosababisha ukatili na kuachana nazo.
Tuangalie changamoto zinazotukabili, tukiangalia na mila zetu tulizonazo. Tuna mila ambazo zinatusaidia tuweze kulea watoto wetu na wawe wazuri na hata tabia nzuri, na hata mtu akiona atamani, kama ni mtoto wa kike atamani kuolewa na mtoto wa kiume wa familia fulani kulingana na maadili alionayo na malezi aliyopatiwa na wazazi. Sasa kuna mila ambazo zinaweza zikawa zinapelekea ukatili wa kijinsia.
Sasa sisi wananchi wa Nyandoto tutakapokaa tukazitambua zile mila zinazosababisha tuseme ukatili kwa wanawake au ukatili kwa wanaume, maanake sasa hivi wote tunapata ukatili wa kijinsia, wanaume wanapitia na wanawake wanapitia na watoto wetu. Tunakaa chini tunaweka mpango kazi sasa ni jinsi gani ya kuziacha zile mila ambazo zinasababisha ukatili wa kijinsia. Lakini pia inawezekana pia kuna watoto wa kike labda hawaendi shuleni na mila zetu ndo zinasababisha. Na sasa hivi tuko wakati wa teknolojia na utandawazi ambapo sasa watoto wetu wanasoma na kufaulu vizuri. Kwa hiyo mtoto wa kike na mtoto wa kiume wana haki sawa ya kusoma.
Hata hivyo, kampeni hiyo imeshirikisha watu wanaoshughulikia na masuala ya kisheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Hassan Linyama ni wakili wa serikali Wizara ya Katiba na Sheria, anaeleza umuhimu wa ushiriki wao katika kampeni hiyo.
Walikuwa wanaongelea, kwa mfano wa kwanza aliongelea kuhusu wananchi kuwa kitovu cha maendeleo. Hii haina tofauti na lile lengo la kwanza la kampeni ya msaada wa Mama Samia, ile inayohusu usawa. Tunaposema tuwe kitovu cha maendeleo, tunataka wote tuwe kwenye uwiano unaofanana, kusiwe na mtu ambaye yupo pale kumtawala mtu mwingine. Lakini ukiacha hiyo, tunapoongelea kwamba Mama Samia ameleta hii kwa sababu ya mtazamo upi? Lengo lake ni kuona wananchi wote wanakuwa na ustawi. Tukiwa na ustawi, maana yake tutakuwa na usawa. Tukiwa na usawa, yale mengine yatafuata na mwisho wa siku tutakuwa na maendeleo. Lakini wakati sisi tunatoka wizarani, katibu mkuu wetu ndugu Masu alituagiza kuja kufanya kazi tatu. Kazi ya kwanza ni kutoa elimu ya kisheria, kwa maana ya kuelezea haki ambazo tunazo, ikiwemo haki ya kujipatia kipato kama ambavyo wenzetu wa maendeleo ya jamii wanaendelea kusemea. Lakini ya pili ni kutatua migogoro kwa njia mbadala kwa kutumia ile sheria ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo tukiwa hapa, mwisho wa siku kama kuna mtu atakuwa na tatizo la kisheria, sisi tuko tayari kumhudumia. Lakini jambo la tatu ni kutoa msaada wa kisheria, kwa maana ya kuna migogoro ambayo haiwezi kutatuliwa hapa uwandani, inahitaji iende mahakamani. Kwa hiyo migogoro, kwa yule mtu anayestahili kwa mujibu wa sheria msaada wa kisheria, anatafutiwa wakili, anaenda kumsimamia kesi yake mahakamani. Na kuna mtu mwingine hahitaji kusimamiwa mahakamani, bali anahitaji kusaidiwa kuandaliwa nyaraka kwa ajili ya kuwasilisha aidha mahakamani au kwenye mabaraza ya ardhi au kwa viongozi fulani wa kiutawala. Hizo nazo pia tunazifanya katika hizi kampeni zetu.
Kitu cha kwanza, jamani, mkopo upo, pesa zipo. Sehemu kubwa watu wanaogopa, wanafikiri labda hao wanaongea tu, lakini tukienda tupati pesa. Na wewe ukiwa muoga utabaki nyuma, alafu wale ambao wamejaribu wanapata nini? Wanapata pesa. Hebu tujitokezeni ukanda wetu huu. Yaani kuna watu huko wanachangamkia sana hizi fursa. Kwa mfano kina mama, wazee na wale wenye ulemavu, yaani ile pesa unarejesha bila riba. Hivi duniani hapa kuna mtu anaweza kukupa pesa bila riba? Hebu tujitokeze. Lakini kitu kingine ni pale ambapo tunakopesha, tumekopeshwa, tujitahidi kurudisha kwa waaminifu tena. Sasa wengine wakipata pesa, wengine wanakimbia huko nchi jirani, mnaanza kutafutana. Jamani, uchumi, kitovu cha uchumi ndio lengo letu kuu la kampeni, si eti? Ni lazima uishi sehemu, ujikite sehemu, unaona. Lakini kitu kingine, kuna wengine tu kwa sababu ya wanajifanya ni maarufu, wanakuambia bwana, hizo pesa mkichukua nyumba zenu zitakamatwa. Hakuna anayekamata nyumba yako kama umerejesha. Sawa jamani? Kwa hiyo niwatie tu ujasiri kwamba pesa zipo, tuzichukue. Uchumi unahitaji pesa. Ukiwa na pesa, na bahati nzuri sana mgeni rasmi, kwa ukanda wetu huku sisi tuna soko la uhakika la kila zao tunalolilima. Hii nchi jirani huku juu hawana maeneo ya kulima, na ndio maana hata sasa hivi ukiangalia wakati wa mavuno, tungekuja wakati mavuno tungepishana na pikipiki hapa wanapeleka mahindi hapo Mtamrabu. Uongo kweli?
Ni kweli.
Hey, yani mahindi wanakuja wanachukua mpaka shambani wanabeba wenyewe, tena wasubiri hata ukaushe. Kuna mashine huko wanapokuchua wanakuja wanabeba.
Kwenye kampeni hiyo, baadhi ya wanaume wameamua kupaza sauti kuwa nao wanafanyiwa ukatili na kuomba serikali pia kuangalia kundi hilo.
Tumepata mafunzo mazuri kutokana na Ofisi ya Maendeleo ya Jamii, lakini nilikuwa natoa kama rai kwa serikali kwa tumepata mafunzo mazuri kutokana na Ofisi ya Maendeleo ya Jamii, lakini nilikuwa natoa kama rai kwa serikali Kwamba iweze sasa kuangalia namna gani wale wanaume wanaonyanyaswa kijinsia na wakina mama waweze kupata kama elimu, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakiogopa kutoa malalamiko yao ya moyoni kwa sababu ya uasili wa Mkuria. Unajua Mkuria amekuwa ni mtu ambaye hataki kujionesha kwamba yeye ananyanyaswa na mwanamke, kwa sababu ndio culture ya Mkuria kwamba mwanamke anakuwa chini yake. Lakini wamekuwa waoga. Kwa hiyo niombe tu serikali kwamba iweze kuleta semina mara kwa mara na iweze kuambia wanaume wao wanajitokeza hadharani pale wanapokuwa wanapata manyanyaso ya kijinsia kutoka kwa wake zao. Mbona hawa akina baba mmewaacha sana nyuma? Yaani hamjui kwamba hata sisi akina baba tunanyanyaswa kuliko mnavyoweza kufikiria. Tunanyanyaswa ipasavyo. Na wacha tu niwaambie kitu kimoja. Yaani nawaambia leo, akina mama wa kata hizi tatu wengi wao ni wajasiriamali kuliko akina baba. Napozungumza wajasiriamali, ninaeleweka kwamba wanajishughulisha sana. Kwa hiyo sisi tunanyanyasika kisaikolojia, tunanyanyasika kimawazo, tunanyanyasika kifedha, tunanyanyasika total, yani in general tunanyanyasika, ila hamjui. Kampeni ni nzuri, japo ni kampeni ambayo sasa ndio inaanza. Kiuhalisia ni kwamba mapokeo yanaonekana kama watu wameipokea kwa asilimia kama 70, lakini nilikuwa napenda pia kutoa rai kwamba iwe endelevu na waliofika wameipokea kwa kipaumbele sana. Kwa hiyo tumeipokea.
Neema Ibamba ni afisa maendeleo ya jamii, anasisitiza jamii sasa kuondokana na mitazamo hasi na kuondokana na swala la ukatili.
Ya kuamsha ari, kubadili fikra na mitazamo. Sasa kampeni hii yani itakuwa Tanzania nzima, lakini imeanzia katika mkoa wetu wa Mara. Imezinduliwa juzi katika mkoa wetu wa Mara. Maana yake ni kwamba sisi ndio tumezindua hii kampeni katika mkoa wetu wa Mara. Lakini kwa nini imezinduliwa katika mkoa wetu wa Mara? Hilo pia ni swali na wewe la kujiuliza. Maana yake ni kwamba tunayo bahati katika tumeambiwa kwamba kubadili fikra na mitazamo. Sasa mitazamo ipi? Ni mitazamo mingi sana ambayo tunayo watu wa Mara, na ndio maana ukatili wa kijinsia wakati mwingine uko mwingi sana. Tubadilike huko, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo mambo mengi sana leo mtafundishwa, na sisi wote tuwe mabalozi kupeleka hizo habari njema kwenye jamii kule chini. Sasa tufike hatua watu wa mkoa wa Mara tuongelee maendeleo, sio kila siku tunaongelea ukatili wa kijinsia, ukatili wa kijinsia, watu wamegechana, wamekatana mapanga. Kwani hiyo ni sifa? Sio sifa. Kwa hiyo ifike hatua, kuna watoto wetu pia wanakimbia kila mwezi wa 12 wanakimbilia kwenye nyumba salama, wamekuwa wakimbizi kwenye nchi yao, kwenye mikoa yao. Hiyo sio sifa nzuri. Hata mbinguni tutaulizwa, wewe baba, lakini mtoto wako yuko amekimbia kwenye nyumba salama na upo unakula unashiba.
Katika hatua nyingine, naibu katibu mkuu wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Felista Mdemu, anasema kuwa serikali itafanyia kazi maoni ya wazee wa mila na kuomba waendelee kushauri vyema serikali.
Sasa imefika mahali tukasema tushuke kwa wenzetu tukaone, je, tunaongea lugha moja kati ya wizara na wenzetu mikoani? Tukasema tupite mikoani na tutapita Tanzania nzima. Tumeanza mkoa wa Mara tukapata ushauri. Nimefurahi kuona wazee wetu wa kimila wako mbele yetu. Mkiwa na jambo lolote ambalo mnataka kuishauri serikali, tuko tayari kupokea mawazo yenu, tuko tayari kupokea maoni yenu na tuko tayari kwenda kuyafanyia kazi.
Kwa majina naitwa Esther James, natokea kata ya Sirari. Mimi napenda kupongeza halmashauri ya Tarime vijijini, imetuwezesha wakina mama wa Sirari ajili ya mikopo ya 10%. Kwa kweli tunashukuru sana, tumewezeshana, tumeweza kufungua biashara zetu binafsi, tumeweza kufanya kazi za kama vile za ufugaji na biashara ndogo ndogo kutokana na hiyo mikopo ya 10%.